Yes, hii issue ya Rayvanny pamoja na Harmonize bana imekuwa na upande wake, lakini baadaye ikaja ikazalisha kauli nyingine mpya ya Diamond Platnumz kwamba kama watu walishindwa kumpita mwaka 2022, basi 2023 wasahau kabisa, kwa sababu 2022 ulikuwa ni wa biashara, 23 anakuja kufanya kazi zaidi. Tukirudi kwako teacher, wewe unaizungumziaje kauli kama hii? Je, unahisi Diamond Platnumz yuko sahihi, ingawa kweli kwenye platforms yeye amekuwa anaongoza platform nyingi hasa YouTube, na anasema kama walishindwa kumpita kipindi ambacho yeye anaamini hakufanya kazi vile inavyotakiwa, mwaka huu wajiangalia, na ameshaonyesha baadhi ya vionjo vya nyimbo zinazopita. Unalizungumziaje hili mzee?
Asante kwanza. Kwa ni vizuri kama narudi kikazi. Kwa maana kazi alizozifanya mara mwaka jana hazikuwa kazi, alikuwa na dash dash. Ndio maana tuletea nyimbo za ajabu ajabu. Kumbe hakuwa serious. But still unajua sioni jipya, sioni mpya sana kwa sababu kuna wasanii wakubwa Tanzania wawili, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, au wana mashabiki wao special. No matter what, yani wakae kimya muda gani nini, ila wakirudi wana mashabiki wao special. Si umeelewa? Na lazima watawafuatilia kwa sababu hawa madogo wengine Rayvanny, Harmonize, hawa mashabiki ndo wanagawana kwa mashabiki wale wakubwa wale. Kwa hiyo hilo halipingiki, lipo hivyo siku zote. But kwa mwaka jana anasema oh, of course mwaka jana kwenye YouTube nadhani ndo Diamond aliongoza. Na naweza nikasema ndo platform pekee ambayo aliongoza Diamond. Lakini ukija kwenye upande wa streams nyingine, utakuta wengi kina Marioo, kina Zuchu, Harmonize, nadhani ndo ulikuwa mwaka wake bora zaidi. Yeah, hivyo but si ndo na kuna kitu nimesema sijaona utofauti na sioni utofauti kwa sababu still kama ni mwaka huu bado sioni utofauti na mwaka jana. Hivi Chitaki kaiachia mwaka huu mwaka jana?
Mwaka jana.
Mkesha mwaka mpya. Si ndio? Kesha mwaka mpya. Obviously tuseme mwaka huu. Wakati tarehe 31 imetolewa ile mkesha mwaka mpya, tarehe 31 tayari mwaka mpya wa tarehe 1. Kwa hiyo kaitoa mwaka mpya. Chitaki hamna kitu.
Shapotea.
Ila inawezekana ikafanya vizuri kwa sababu ya jina lake. Sawa, ana ukubwa wake, lakini hamna kitu mle, hamna nyimbo kwa msanii kama yeye. Hivi Chitaki kweli uifananishe na nani katoa nyimbo mpya inaitwa nani huyu Kiss Daniel. Na nyimbo mpya inaitwaje? Huwezi kuiweka sawa. Au let's say Closer Remix imetoka mwaka huu juzi. Hawezi kufananisha hata kidogo. Si umeelewa? Kwa msanii kama haya Chris Brown na Wizkid wana nyimbo mpya ile pale ile, utaifananisha na Chitaki? Kwa sababu ndio wasanii ambao Diamond analingana nao. Sawa, huwezi haya Burna Boy ana ile Vanilla sijui nini nini, utafananisha na Chitaki kweli? Tunachezewa. Hiyo sikubaliani nalo hata kidogo. Kwa hiyo kwa mwaka huu kama amesema ni mwaka wa kazi kwa nyimbo ya Chitaki. Nyimbo ya pili hii sijajua inaitwaje, ila alo sample kwenye nyimbo ananilia ya Jay Melody nakupenda. Jamani mashabiki tusiongopewe. Wasanii wetu ubunifu umeisha. Hususani wasanii wakubwa. Ubunifu umeisha. Wajitahidi kubuni vitu vizuri na bora zaidi. Lakini kwa kuhusu hii ndo kweli ni mwaka wa kazi. Hii kazi kweli tumeiona. Kama kazi yenyewe ndo hii. Hii hapana. Kwa Chitaki mimi nimekataa, nadhani hata mashabiki wangu sio kwa ubaya. Ataniambia melody sawa nzuri, muziki mzuri, lakini mimi kwangu so level ya msanii mkubwa kama Diamond. Lakini kwa hii nyimbo mpya kionjo chake amekiacha jana si juzi, ambayo melody ni sample ya wimbo wa Jay Melody nakupenda, tune, beat. Hapana. Hapana, hebu tugeni sikio tuseme, ndio maana narudi kule kwenye ile issue ya machawa ya mwanzo, kosoa. Ukitaka kuwa chawa bora ambaye mimi ukitaka nikusupport, kuwa specific. Kwenye kizuri sema, kwenye kibaya sema, tutaenda sawa. Ila kwenye hii Diamond hapana. Labda toa uvumilivu kwa sababu leo ndio kwanza tarehe 18. Sawa, bado tuna miezi 11.
Manake leo tuna siku ya 18 katika siku 365, bado tuna siku 300 sijui na 50 na ngapi sijui. So labda uko mbeleni tutasikia mawe, lakini asije akasema eti mwaka jana ulikuwa mwaka wa biashara. Mwaka jana si ndio ameachia ile nani EP yake ya 4. Huwezi kuniambia kwa mwaka, alisema mwaka wa nini?
Alikuwa na biashara.
Sasa mwaka wa biashara afu umeweka tukamwambia sikubaliana naye.
Hakuwa anakuja kwenye muziki.
Still alikuwa kwenye game, alipambana, lakini kwa mwaka huu zile nyimbo alizotoa mwaka jana za 4 ambazo tulisema oh bado mzee amejitafuta, ila mwaka huu ameanza na Chitaki. Mashabiki watakubaliana na mimi. Sio kwa ubaya, Chitaki so level, sio nyimbo ya kutoa msanii kama Diamond. Ila hii sijajua inaitwaje, hii melody mpya aliyoitoa sample ya nyimbo ya Jay Melody, mimi hapana.
Kabla hata haijatoka.
Yaani hapana, nishaikataa. Labda aitie kapuni. Aitie kapuni. Japo afu kuna vitu vingi sana. Ubunifu sasa hizi sio kwa Diamond tu. Kuna nyimbo karibia mwaka jana zimetoka nyingi sana. Watu wamesample sample nyimbo.
Huoni pia labda producers wetu wanaweza kama wanachangia?
Producers sio kuchangia tu. Unajua nani mmiliki mwenye hatimiliki ya ule wimbo? Producer wewe msanii. Sasa utaniambiaje producer? Msanii producer anafanya vile unavyotaka wewe. Kwa sababu yeye anataka alipwe chake. Maisha yaende. Kwa sababu wewe umetaka na akajua hiki kitu yeye cha msingi atoe kwenye quality anayotaka yeye, anayesimamia yeye. Ajui wewe umesample mfanyaje. Kwa mfano mwaka jana kuna nitakutolea nyimbo baadhi hapa mfano. Mwaka jana kwa nyimbo ya Shetani sijui kama sikosei ya Mbosso imesampiwa kwenye nyimbo ya Hansitoni. Uongo kweli mashabiki na waulizeni nyie, kasikilizeni, mfuatilieni msanii mmoja anaitwa Hansitoni aloimba nyimbo na maua inaitwa Yokote. Mfuatilieni, ana nyimbo alitoa mwaka 2019 akiwa chini ya mwamvuli wa WCB. Toni yake mpaka melody ndio wimbo ya Shetani Mbosso Khan. Nyimbo ya Ataniua Diamond Mbosso Khan featuring Diamond, sample ya wimbo wa Asake.
Yataniua.
Ndio maana Diamond saizi anaitwa Asake, Asake wa Tandale. Si umeelewa? Where is ubunifu? Sasa kibaya kinachoniumiza Diamond una sample kwa mtoto mdogo ambaye hakufikii kwa platform wala kwa chochote.
Chote zaidi unampa umaarufu.
Si umeelewa? Ni mbaya kwa sababu yule mtoto unampa umaarufu zaidi, kitu ambacho haipendezi. Mimi kwangu sijaitaka hiyo. Bora usample huku kwetu. At least tuta recognize sisi kwamba umesample kwa nyimbo ya Jay Melody, kwa sababu tunamfahamu Jay Melody Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo ukasample Diamond, saizi level zako wewe upo na Wizkid, Davido, Burna Boy, ukasample nyimbo ya Asake ambaye ndo anachipukia. Ndio maana kila wiki ile anatoa ngoma mpya. Ili haipendezi.
Aende.
Mimi hiyo sijakubaliana naye. So ubunifu umeonekana kipaumbele sana kwa wasanii kama Harmonize, wasanii kama Marioo. Yaani wasanii nje ya WCB ubunifu umekuwa yetu. Ila wasanii ndani ya WCB ubunifu sifuri. Ndio maana beat, chukua beat na kutajia nyimbo za zifuatazo. Rayvanny kwa nyimbo ameimba na Zuchu inaitwaje ile?
I
I Miss. Sawa? Kaimba na Zuchu nyimbo hizi mbili, I Miss You kwa ile number 1.
Number one.
Unatofautisha beat zake na melody. Number 1.
Caribbean flag.
I miss you. Sio umeelewa? Ah, nyimbo kaimba na wale wa dada sio wa Kikaribia ni wale nao. Beat. Na kuja kwa bosi mkubwa Diamond. Diamond naanza nyimbo alizozitoa mwaka jana. Na waza beat na I miss, utatofautisha beat na I miss you. Utatofautisha beat na ile ya kwanza Te Amo sio nini?
Te amo.
Utatofautisha. Sio umeelewa? Umeona hizo beat zake? Toka hapo. Njoo kwa Zuchu. Sukari. So, beat utatofautisha na nawaza. Utatofautisha beat na I miss you. Na nilio. Sio umeelewa? Kwa nyimbo ya Diamond na Mbosso Khan. Ile itwaje ile? Acha na hii ataniua. Ilitoka kabla ya EP ya Khan. Kwa nyimbo beat yake inafanana na Show Me. Show Me ya Rich Mavoko na unavyo dance. Shuan siju mtoto bila bila mimi simizi na wewe tunagege duana. Beat ya Show Me chukua ile pale. Si umeelewa? Show Me unavyo dance beat kama ilivyo. Atasema sawa ile si producer kwenye mikono yetu. Ah, muziki wa aina gani babu? Wasanii hao nimekutajia wangapi? Toka hapo njoo kwa Lava Lava. Ah, nyimbo kaimba na Diamond mwenyewe. Beat ile, yani binti Nyimbo tofauti.
Nyimbo tofauti.
Wasanii zaidi ya watano wametumia biti. Sasa hapo kuna ubunifu. Si umeelewa? Kuna ubunifu hapo. Mimi namsupport hata Ben Pol ambaye ana select zile zilipendwa.
Yes, anapita nazo.
Anakuja anazitengenezea hadhi fulani anilio. Kwa mfano mzuri, Sina Makosa, unakumbuka Sina Makosa ile wimbo na kina ile Wanyika, alikuja kuitolea wa ile remix.
Yes, Wanyika.
Unaona ilivyopendeza, ilionekanaje? Kwanza beat tini tini tini, akacha vionjo, lakini beat king mkito. Ile ya kwanza ilikuwa ya vingoma, ila mkiti. Yani afu club bangers fulani. Zile remix sisi tunazitaka. Lakini nakutajia Mario, producer wake huyu Aba, mixer wake
Moja. Yankees Moreno Mixer Killer.
asante. Si umeelewa? Umeona beats zinafanana?
Yani ni lea sana.
Si umeelewa? Kuna utofauti. Sasa chukua I Miss You, chukua ile number 1, si umeelewa? Chukua Te Amo, chukua Nawaza, chukua na hiyo nyimbo nakutajia. Hizi chukua Sukari. Umeona hizo nyimbo nne? Beats, melody, mkito, kila kitu.
Ule kila kitu.
Huwezi kuta ama piano zenyewe ni mziki ule ama piano, lakini ukiusikiliza kila kitu kinatofautiana kuanzia mdundo, melody, kila kitu. Si umeelewa? Ukiona unafanana remix. Si umeona? Nigeria wale hapa wanatoa club bangers kila siku. Ila uone beats zikifanana. Na nadhani ndio maproducer wanaongoza kwa kusample beats za South Africa.
Yes, sana.
Nigerian.
Pita nazo sana.
Kwa yani ki Afrika hakuna nchi inayomiliki melody yake, inayomiliki beats zake kama South Africa. South ndio wamiliki wa beats. Ila sisi wengine wote tuna sample.
Tukirudi hapo hapo, unahisi kuna wasanii wowote ambao unawaona katika hii new school ambao wanaweza wakampa shida Diamond Platnumz kutimiza au malengo ambayo amejiwekea 2021?
Wapo. Wapo. Yani hata hilo wala kabla hujamalizia nani mwandishi, wapo wengi sana. Wala siendi mbali, watasema napendelea. Nambari moja, Mario ndakwambia. Yupo. Yani wewe ndakwambia nambari moja Mario. Sawa. Jamaa hata yake. Lakini sio kwa sababu ya kazi anazifanya. Kwa kazi Mario still yuko pale. Ukiondoa Mario, yani kuna Harmonize mwenyewe. Still bado atamchallenge. Ukiondoa hapo, kuna udogo anaitwa Vanilla. Yuko Kings.
Wa Kings yule.
Sawa. Simela anaweza kumchallenge. Inategemeana na sisi mashabiki, je, tunapenda kitu kizuri na tunasupport kitu vizuri? Shida yetu ni moja. Team.
Support majina sio kazi.
Team, tunasupport majina na team, sio kazi. Na sasa nikwambia hata Dulla Makabila mwenyewe anaweza kumpa challenge. Si umeelewa? Kwa sababu sasa tuna pay attention pia kwenye nini? Kwenye singeli. Anaweza akatoa challenge. Sasa ashasema na chango yake mpya tena nyingine atazungumzia sio mwa nini nini. Anaweza akatoa challenge. But je, sisi tuko tayari shida yetu sisi mashabiki tuna support team baada ya kusupport muziki. Ndo narudi kule kule, mashabiki hawana tofauti na machawa. Machawa wao upepo ukivuma kaskazini sawa, upepo ukivuma kusini sawa, mashariki sawa, ndo na mashabiki tuko hivyo. Lakini tukistick kwenye good things, good music, support good music, mbona inakuwa poa sana. Tunasikiliza vitu na vitu vizuri vitasema. Na ndio maana siku zote narudi sehemu hii.
Moja.
Ukitaka kujua uzuri wa kazi za msanii, pita mtaani, afu pita kwenye kumbi za starehe. Sio unaelewa?
DJs na wana
Pita mtaani, pita na kumbi za starehe, afu make link na ma DJs. Mchukue DJ wa Mwanza, chukua Dodoma. Mjini mjini tu, chukua Dodoma, chukua Mbeya, Iringa, Zanzibar wapi. Niambia aisee, hebu nitajie list ya top 10 ngoma ambazo piga ua lazima usigonge. Si umeelewa? Ili itakupa reality. Who is the best? Si umeelewa? Umeona? Kwa hiyo kiuhalisia ni hivi, wasanii wa kumchallenge wapo wengi sana.
wasijiaminishe.
Asijiaminishe kirahisi. Si umeelewa? The same. Unajua nampenda sana Alikiba, ana appreciate kazi nzuri zinazotoka, msanii mzuri ana appreciate. Kwa sababu anajua yes, that's a huge. Ndio maana mara kibao sana anaenda anajirekodi, anasikiliza ngoma, ana yuko back sound anasikiliza ngoma ya msanii mdogo mdogo, msanii mkubwa, anasema yeah, this is a good thing. Lakini usiseme eti sina, hapana. Rayvanny alijiaminisha 2021, ulikuwa mwaka wake ule. Platform zote alidominate. 2022 kaangukia pua.
So kwamba hayupo kabisa, top 5 hayupo. Sio, umeelewa? Umeona top 3 imetajwa na data tofauti tofauti, collections za data, kuanzia boom, kuanzia charts, kila kona waangalie yuko wapi. Top 3 hayupo. Sio, umeelewa? Na tumeshindwa kusupport mziki mzuri kama Marioo, mziki mzuri kama Barnaba, album bora ya mwaka 2022, Love Sound Difference, mimi nitakwambia hivyo. Tumeshindwa kusupport kwa sababu teams. Si umeelewa? Kwa hiyo ile kitu ni mbaya na ndio maana inaenda inaharibu hata, lakini mzee, kama huu mwaka jana ulikuwa mwaka wa biashara, mwaka huu ni mwaka wa kazi. Sio kwa ngoma hizi anazotuletea achenchi.
Labda kuna ujio mwingine.
Labda kama kuna ujio mwingine wa ziada tofauti na hizi ngoma mbili ambazo nimezisikia, nakubali. Ila kama kwa hizi ngoma zile mbili hizi nilizosikia, baba tunawadanganyana.
Okay. Huyo ni teacher na ni mtizamo wake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa, kwamba Diamond Platnumz alisema mwaka 2023 ni mwaka ambao yeye kama wasanii wengine walishindwa kumpita, basi mwaka huu wasahau kabisa, kwa sababu anakuja kazini zaidi na anatoa ngoma nyingi zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Una nafasi pia ya kutujulisha, acha chini hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram Hatua TV na kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Mpaka muda mwingine tutazidi kukuletea mengi zaidi. Kama alivyoahidi teacher, tunakuja na Ibra. Tunamchambua vipi? Stay tuned na usikae mbali na Hatua TV.
Na so Ibra tu na Mac Voice.
Na Mac Voice.
Yani so Ibra, Mac Voice, wasanii wote ambao wanafanya mziki mzuri na uko impact. Niliwaambieni mimi ni shabiki wa mziki mzuri, sina timu. Mziki mzuri wowote na support. Yataniua mziki mzuri wa Mbosso wote, mziki mzuri wa Harmonize, Marioo, nani Never Give Up, mziki mzuri. Mimi ni shabiki mziki mzuri, lakini sitaki sampling. Wasanii kuweni wabunifu. Tunachomsifu Harmonize na Marioo kwa sababu ya ubunifu. New ideas, no content. Share na wasanii wenzako sio dhambi. Mbona nani JD ana appreciate nimeandikiwa nyimbo na mtu fulani, nimefanyiwa, nimeelekezwa kitu fulani. Mwana FA alisemaje kuhusu nyimbo ya Ubaya? Kwenye chorus alitaka mweke nani? Maua Sama. Lakini Ommy Dimpoz akamwambia no, hii chorus mpe Harmonize. Si umeelewa? Alibai idea nyimbo ya Ubaya si ile pale. Iko wapi mpaka kesho? Na still akaja kumpa nafasi msanii alikuwa anataka kumweka Maua Sama akafanya remix, lakini sasa wewe kazi kwako. Umesikiliza remix ya Ubaya, sio kwa Ubaya, umesikiliza original, ipi bora? Si umeelewa? Kwa hiyo ubunifu muhimu, ombeni ushauri kwa wasanii wenzenu. Kushare ideas na wasanii wenzenu huge, ni kitu kizuri. Sio kwamba eti atanionaje. Kushare idea na mwenzio, ku appreciate mwenzio alichokifanya, sio kwamba kuna kufanya wewe ushuke. Mbona Nandy ana appreciate na anafanya vizuri? Jana nimeandikiwa na Ozu, nimeandikiwa na Baddest, nimeandikiwa Harmonize kaandika. Mbona kitu kizuri kinaenda kinajiuza? Acheni uoga. Biashara yoyote, share ideas na wenzio, utatusua. Huu mwaka tunataka vitu new ideas, new projects, then a new sound na good sound and melody. So sampling. Hatutaki kusample kwenye ngoma za watoto wadogo ambao hawana majina. Mnawauia vipaji vyao.
Yes, mimi niseme nini tena? Nadhani nikiongeza nitaharibu. Jambo la msingi, acha comment yako. Hatua TV with you everywhere. Everywhere.